Imeonekana Simba Queens anakaribia kuchukua ubingwa katika ligi ya wanawake. Kwa vivyo hivyo kwa upande wa wanaume huku mambo yalikuwa hayako sawa sawa. Tunafanyaje sasa hapa? Tunaye mtuliza mawimbi Pep Guardiola, Mwalimu Juma Mgunda. Na kweli tangu amekuja pressure imetulia ndani ya kikosi. Mwalimu Juma Mgunda sio tu kocha, lakini ni mzazi, ni mlezi, ni baba. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo kuna wakati anazungumza na mchezaji mmoja mmoja kumweleza kitu gani anapaswa kufanya. Na wewe angalia, chunguza, mchezaji akifunga goli, mtu wa kwanza kumwangalia ama kumkimbilia ni Mwalimu Juma Mgunda. Ni kwa namna gani ama unajua tulikuwa na pressure kubwa sana Simba Sports Club. Wachezaji walikuwa wanahemea juu juu, hali ishakuwa tete. Sasa ulihitaji mwalimu kama Juma Mgunda kwa ajili ya kuwatuliza watu, kuwaambia wachezaji kwamba tulieni, hii ni hali ya kawaida, tulizeni pressure, muendelee kufanya vizuri. Mkikaa kwa pressure mna hatari ya kuharibu zaidi na pressure itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwana saikolojia Pep Guardiola, Juma Mgunda, na of course ameifanya vizuri. Sasa hivi umeona wachezaji wametulia, anayepewa nafasi anacheza vizuri, na tumeona mwalimu Juma Mgunda anawaamini vijana. Tumemwona Balua katika mechi iliyopita amecheza vizuri, amefunga. Tumemwona Ladack Chasambi na amerejea kwenye kikosi, lakini vile vile tunamuona Karabaka, tunamuona Duchu anaingia anacheza, Izo Mwenda anaziba katikati fresh yani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwalimu Juma Mgunda amekuja kutuliza mambo, na sasa jahazi la mnyama linakwenda vizuri. Tukiangalia mechi zetu 8 za mwisho hizi tunapata kitu gani bora?
Benchika ni kama alikuwa anawasilibia hivi, kwa sababu ilikuwa inaonekana usajili mliofanya kama mbovu, lakini Mgunda hapa anaonyesha kwamba vijana wamo.
Benchika ni mwalimu mzuri sana. Hatujaongea tangu ameondoka eh? Okay. Sijasema kitu eh? Buku bashaniweka. Mama aleti karanga. Tushtue kidogo. Kifurushi. Na nikitafuna hicho usinikalie karibu mimi. Benchika ni mwalimu mwenye hadhi ya juu sana. Ni hatujaongea muda mrefu tangu dabi.
Ndio, ulinikimbia pale.
Au kuniona tena pale. Eh?
Ulinikimbia pale.
Ulichelewa, mimi naondoa gari, wewe ndio unafika. Mngeniwahi pale, tungetia maneno.
Ulituashia tatu.
Taa maana mnipishe. Bado. Mwalimu Benchika ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu hii Tanzania imepata uhuru, kabla ya mpira wa Tanzania umeanza kuchezwa tangu enzi za mkoloni. Sasa kuchukua zile enzi za mkoloni kujumlisha na hii tangu Tanzania imepata uhuru, hatujawahi kupata kocha mkubwa mithili ya Abdelhak Benchika. Ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno. Kumpata mwalimu yule ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ngumu kweli kweli, ambayo ilifanywa na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata mwalimu Abdelhak Benchika akaanza kazi, na ndani ya muda
Mimi tukija tukikuhesabia kimataifa una assist ngapi, goli ngapi, kwenye ligi una assist ngapi, goli ngapi. Kwa hiyo utaona, je, Simba walichoniweka hapa na kupata hii fursa, je, nimekifanyia kazi? Ina maana watu kama wale wako wengi. Umemwona Edwin Charles Balua, hii kasi alionayo unaangalia na Kibu watapambaniana nao. Alikuwa hapati namba hizi ya Benchika, lakini sasa hivi ya Juma Mgunda unamuona anapata. Ikiwa faulo nje ya 18 imekuwa upande wake kule kwenye mguu wake, lazima goalkeeper ataunyaunya. Chochote kinaweza kukua, yani la haula yake itakuwa imegonga nguzo au imeingia. Kwa hiyo kwanza tumepata mtu wa mpigaji faulo mzuri. Kwenye mechi za kimataifa tunapataga faulo nyingi nje ya 18 lakini hatuzitumii. Unaweza ukapata faulo 13 alafu hamna hata goli hata moja. Lakini kwa ujio wa yule sasa kasi anachotuonyesha, naamini kama tumepata 5 basi 2 kuingia kimiani ni kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo. Ukimwangalia Saleh Karabaka unamuona anavyokimbia na mtu alafu anapiga mashuti huku anakimbia. Ni tepu mpya ambayo tunaipata, lakini anaweza kukimbia huku anapiga chenga. Kwa hiyo ina maana wachezaji ni wapo. Ina maana yule kama amegoma, mimi nawashauri tu waliokuwa kwenye himaya hiyo waachane naye. Kama hataki muache yale maisha Yake alikuwa Ramadhani Singano Messi. Simba aliwaka kama taa, kama nuru, aliwaka kama madini, lakini alipotoka pale kafata hela sehemu nyingine, hadi sasa hivi tunasikia imamu wa msikiti Kongo. Ina maana kinachotokea ndio hicho. Kama una shukrani watu waliokutoa, basi endelea na hicho ulicho. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba mimi wala sinunguniki. Kama hivyo basi wachane naye, endelee na mengine.
Mtaalamu, watu wameenda mbali zaidi kuhusiana na ishu ya Chama baada ya kuzungumza rais wa Young Africans Engineer Said kwamba ataweka picha kubwa ya bango la mchezaji ambaye maarufu na atatikisa nchi. Unafikiri Chama, maki mnasema kwamba Chama anasajiliwa Young Africans, anacheza Simba, msimu huu itakuwa ni hivyo hivyo?
Mashabiki wa Simba wao hawana shida, hawana shida kabisa. Hivyo vitu kwao ni kawaida. Mtu anaweza kusema bango, mtu ukiweka bango hata la Makudubela lilikuwa bango, lakini leo hii tumeona anaunyaunya hata nafasi ya kucheza hata mechi ya kirafiki mtihani. Kwa hiyo ina maana kama ana nani, basi Simba sisi hatukatazi mchezaji. Mchezaji tunayoshindwana naye na aende, na mashabiki wala hatuna shida ya hilo. Tunaona leo kaamka, baada ya hivi anasinzia, anakuja kimsimu anaamka hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji hao ni wako wengi. Kwa hiyo kama watamwekea na wamwekee, lakini wana Simba sisi mchezaji anayopigania, umemwona Emmanuel Okwi. Okwi alipigana kwa nguvu zote Simba Sports. Watu mashabiki hadi leo ana heshima yake. Sasa tunataka tape kama ile, lakini ukimwona mchezaji leo kalinga, kesho anaamka, kesho nini. Leo nimeona mchezaji mmoja chipkizi kabisa anazidi kuonyesha mambo, lakini alikuwa hapangwi. Sasa hivi kama Mgunda ataendelea kumtumia, basi naamini atanani Hussein Kazi hii itakuwa hazina yetu kutoka kwenye timu ya vijana. Naona hii ilikuwaga enzi hizo ambayo Hassan Isiaka tulimtoa huku chini, mwisho wa siku akacheza timu ya taifa, alifanya makubwa. Kwa hiyo namuona Hussein Kazi anakwenda kule. Kwa hiyo ukimuona beki mwingine mara kisigino kila wakati kinaumia, kemia, unatakiwa kujiuliza kwa nini kinaumia kila siku, yeye mara kajikwaa, mara kafanyaje. Kwa hiyo sisi pia mashabiki tukae tuangalie mchezaji kama huyo, unaona kwamba anatuumiza kila siku afanye. Mchezaji anakuja kafanya hivi, kajifunga, kafanya hivi. Wachezaji kama hao inabidi tuwape nafasi sasa, hawa ambao tuliokuwa hawapati namba sasa wapate namba, watufanyie makubwa, na wakati upo, tunazo mechi nyingi sana. Naamini kabisa kwenye tarehe 9 hii tunayokwenda, tarehe 9 tunayokwenda mechi dhidi ya Azam, naamini Juma Mgunda atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi, kwa sababu mechi ya Namungo tumeona kasi yake, lakini leo dhidi ya Mtibwa tumeona kasi yake imezidi, lakini tuna mechi nyingine tarehe 6, tarehe 6 dhidi ya Tabora nadhani. Naamini kutakuwa na mabadiliko tena makubwa ya uchezaji. Kwa hiyo naamini hadi tukifikia tarehe 9 mechi na mahasimu wetu ambayo tulimalizana Zanzibar, bado tumalizane na hapa kwa kosa lililofanyika Mwanza.
Ndio.
Naamini kama winga atakuwa Barua, winga Karabaka, kumi cha Sambi pale 9 wanaweza wakamweka hata Mzalamu, maana inakuwa hamna kazi.
Mzalamu.
Si kazi mimi na hold mipira tu, wao wapite, balaa litakuwa zito.
Ndio. Ndio. Bwana, shukrani sana mzalamu.